Wilaya ya Mkalama mkoani Singida.
Wananchi waliokuwa na furaha kubwa na kuamua kujitolea nguvu zao kwa pamoja kwenye ujenzi huo wamesema adha ya michango ya madarasa sasa kwao imekuwa historia, huku wengine mafundi wakifurahia ajira ya ujenzi wa vyumba hivyo walikuwa na haya ya kusema.
Sasa Mheshimiwa Rais kwa kutupunguzia uzito huu, hata wale wazee wenye miaka 60 au na kuendelea ambao bado wana vizazi chipukizi wameweza kupungukiwa na adha ya kutoa michango.
Kwa wakandarasi wakubwa, sisi mafundi wadogo tusingenufaika na huu mradi. Kwa hiyo kwa hilo kwanza namshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sisi mafundi wadogo wadogo na kutufikiria na kutuletea miradi kijijini. Kwanza kwa hilo sisi tunashukuru sana.
Akizindua ujenzi huo, mkuu wa mkoa wa Singida Daktari Benedict Mahenge pamoja na yeye kushiriki rasmi hapa, anawataka wananchi kujitolea nguvu zao katika kuhakikisha ujenzi huo unakamilika mapema Januari mwakani, wanafunzi wasomee ndani ya madarasa mapya.
Lakini Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili kwamba linachelewesha watoto kuanza masomo, kwamba wananchi wangu hawana fedha za kutosha kujenga madarasa, halmashauri hazina fedha za kutosha kujenga madarasa, ameamua kutoa fedha za kutosha upungufu wa madarasa yote nchi nzima ya Tanzania, ikiwemo katika mkoa wetu wa Singida, ikiwemo katika wilaya yetu ya Mkalama. Hongera sana Mheshimiwa Rais, kwamba leo naongea kwenu hapa, hatutakuambia mwananchi uchange mchanga wala uchange mawe wala uchange simenti wala uchange bati wala ubao. Tunachokuomba ni nguvu yako ya kuchimba msingi tu. Uchimbe msingi usaidie kusogeza tofali, uchimbe msingi usaidie fundi aweze kufanya kazi vizuri.
Awali mkuu wa wilaya Mkalama Bi Sophia Kizigo anataja fedha ambazo serikali imetoa kwa wilaya Mkalama na idadi ya madarasa yatakayojengwa.
Hususan halmashauri ya wilaya ya Mkalama tumepata mgao wa bilioni 2 na milioni 655 kwa ajili ya kujenga madarasa 47 shule shikizi, madarasa.